Na mtazamaji, nayo serikali ya kaunti ya Kisii imeanza mradi wa kusambaza matenki ya maji katika shule zinazokumbwa na changamoto za kupata maji. Aidha, mpango huo ambao unashirikisha Wizara ya Maji kaunti hiyo inanuia kusaidia kukabiliana na magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji safi kama vile kipindupindu na homa ya matumbo.
Mpango huo ulianzishwa na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati unalenga shule moja kati ya wadi 45 katika kaunti ya Kisii.
Every school that is needy is going to benefit with the tanks of a capacity of 10,000 liters. And because we are sure that once they tap the water, it might not be very safe at all the time. So we are urging the schools and even the community that this water should be treated so that it can prevent us from waterborne diseases like cholera.
Kama shule tunasema asanti kubwa. Tumekuwa na shida kubwa sana ya maji, na hii itakuwa suluhisho kubwa sana na itakuwa ya manufaa kwa hawa wanafunzi ambao mnawaona hapa nyuma yangu.
Kwa sababu tumeanza kukuwa na tabia nchi ama mabadiliko ya tabia nchi na maji yameanza kuadhimika, na tunapojishughulisha na mikakati ya kusimamisha madhara ya tabia nchi, kitu ya kwanza ni kukuza maji ambayo yanatoka kwa mvua, alimaarufu water harvesting.